Serikali za wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga zimekubaliana kitongoji cha Bondo kiwe Kilindi badala ya Handeni baada ya wataalam kuainisha mipaka iliyopo kumaliza mgogoro uliokuwepo. Kijiji hicho kwa sasa kinakabiliwa na ukosefu wa huduma za kijamii ikiwemo afya, maji, elimu na miundombinu ya kutokana na kuwa na mgogoro huo uliodumu kwa muda mrefu. Juliana Marigui ni mwalimu pekee wa kujitolea anayefundisha watoto 160 katika madarasa yaliyojengwa kwa miti huku yakiwa hayana madawati katika kitongoji hicho.
Wanafunzi hao wanabadilishana, wengine asubuhi, wengine mchana, kutokana na uhaba wa majengo. Hatuna majengo hapa shuleni, tuna madarasa mawili. Madarasa hayo hayatoshi, pia madawati hatuna. Shule hii wanafunzi asubuhi wakija wanakaa chini, wengine wanasimama. Hivyo tumeamua wabadilishane asubuhi na mchana.
Mgogoro huo umedhorotesha huduma za afya na kuhatarisha maisha ya akina mama wajawazito na watoto ambao hutembea kilomita 160 hadi wilaya ya Kilindi na kilomita 34 hadi wilaya ya Handeni kufuata huduma hiyo.
Sisi tunapata usumbufu kwa sababu inabidi mtu upandishwe kwenye pikipiki wakati ukiwa unaumwa. Haiwezekani mgonjwa wa uchungu kupandishwa kwenye pikipiki na kupelekwa hospitali. Na huku tuliko ni mbali sana na hospitali, na mara nyingi wakina mama huaga kujifungulia njiani na kupata matatizo ambayo yasowahusu watoto wao.
Kama hata mwanamke akiwa kwenye uchungu anapelekwa hospitalini kwa pikipiki, na usafiri wa pikipiki kwa kweli ni ngumu sana kwa mwanamke ambaye anayeumwa uchungu. Na pili, tunapata sana matatizo ya maji. Maji ni ya shida sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe na mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo wakazungumzia mahala walipofikia kwenye utatuzi wa mgogoro huo.
Tumeshakutana na mkuu wa wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Sauda Mtondoo na mimi wa Handeni na wakurugenzi wote wawili wa halmashauri ya kule Kilindi na kwetu huku Handeni na wataalam, tukaangalia na serikali tunasimamia ramani ya mwaka 2007 ambayo inaangalia mipaka yote. Kwa hiyo lile eneo ambalo liko pale kwa Bondo pale ni Kilindi.
Kama viongozi tukaona tuchukue hatua ya wataalamu kwenda katika maeneo yale na kuainisha mpaka kwa mujibu wa ramani. Kwa hiyo wataalamu walivyoenda na kuainisha wakihusisha pande zote mbili, kutoka upande wa Kilindi na kutoka upande wa Handeni. Kwa hiyo kwa mujibu wa pima na ramani inavyoonyesha, kwa hiyo ni wazi kwamba ikaonekana kabisa kwamba kitongoji kile kinapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kilindi.
Licha ya kitongoji hicho kujulikana rasmi kuwa katika wilaya ya Kilindi iliyopo umbali wa kilomita 160, wananchi wengi walitaka kitongoji hicho kiwe katika wilaya ya Handeni, kilomita 25 kutoka kitongoji hicho kilipo.